Mungu anatisha. Akitaka kuachia ghadhabu yake hakuna wa kumzuia. Viashiria vya ghadhabu ya Mungu juu ya dunia hii viko dhahiri kwa wale tunaotafsiri unabii. Nije kwa Tanzania, kwa nchi yetu. Mimi nilikutana na Mungu kwenye kilima cha Kwakoko mwaka 1984. Na kuna mambo Mungu alisema na mimi ana kwa ana. Na hayo aliyosema na mimi, kuna baadhi yake niliamini kwamba yangechukua labda miaka 3 au miaka 5 kutimia. Napozungumza hivi sasa ni miaka 41 na yako ambayo haijatimia. Hayo ndiyo yanayonifanya nilie, kwa sababu hayawezi kutimia kwa sababu mimi nataka, hayawezi kutimia kwa sababu Mungu alisema na mimi. Yatatimia kwa sababu mimi na wewe tumekuwa na hofu ya Mungu ndani yetu. Utasema ina uhusiano gani sasa? Wewe huna hofu ya Mungu? Ninayo. Lakini kama hofu ya Mungu haiko ndani yako, ninapozungumza nayoongea hujali, yatatimia? Hayatatimia. Kwa nini Musa alikaa jangwani miaka 40? Kuna klipu kimetembea tembea kikanifikia na mimi kwenye mitandao ya kijamii, anazungumzia wana wa Israeli walitakiwa kwenda kutoka Misri kwenda Kanaani kwa muda mfupi sana, lakini kwa nini wakachukua miaka 40? Kwa nini? Kajua kwamba wewe hujasoma Biblia vizuri. Kwanza kutembea kwa mwendo wa kasi, kumbuke walikuwa ni watu karibu milioni 3. Hapo unazungumzia wanaume tu, hujazungumzia wanawake, hujazungumzia watoto, hujazungumzia wajawazito, hujazungumzia wanaonyonyesha, wana ng'ombe, wana mbuzi, mpaka kuku, mpaka paka. Sasa mwendo wa watu milioni 3 ukijumlisha na ng'ombe na mbuzi na kondoo, wataenda kwa spidi kiasi gani? Hiyo tu peke yake. Lakini sababu ya kukaa miaka 40 ilikuwa ni adhabu. Walishafika waingie kwa kuvuka Jordan. Musa akatuma wapelelezi kupeleleza hiyo nchi ili walete taarifa. 12 kila mmoja akiwakilisha kabila lake. Wapelelezi wale 10 walipokuja wakasema kule hakufai, hakuingiliki. Walipeleleza kwa siku 40, wakaleta ripoti. Yoshua na Kalebu ndio walisema, jamani, hayo waliyosema hayo ni kweli, lakini Mungu amekwisha kutupa sisi hiyo nchi. Mungu ana utisho wa kutuwezesha sisi kuichukua hiyo nchi. Hawa wakawakasirikia, wakataka kuwaua Kalebu na Yoshua. Ndicho sababu iliyomfanya Mungu atoe adhabu, kwa sababu mmekataa kuamini kuingia huko, basi mtazunguka jangwani mpaka mtaishia jangwani miaka 40. Kila siku ni mwaka mmoja adhabu yake. Kwa si kwamba walikuwa wanasafiri safari ndefu ya miaka 40. Ile ilikuwa ni adhabu ya kuzunguka jangwani miaka 40 kwa sababu ya kutokuamini.
Swali, je, kwa nini Musa ambaye alikuwa mcha Mungu na yeye ilibidi akae jangwani miaka 40 na hawa jamaa? Hello? Nakupa point kwamba mtu anaweza akawa ametumwa na Mungu na ana maono kutoka kwa Mungu, lakini yakashindikana, si kwa sababu yeye hataki au hawezi, kwa sababu wanaosikia hawakubali, hawataki. Basi mnatengeneza jangwa lenu wenyewe. Muulize jirani yako, wewe vipi? Tuko maabara. Naenda kuhitimisha. Kuna vitu vitatu tu vya kutufanya kuwa na hofu ya Mungu. Na tutaenda kuomba. Nikupe tahadhari. Hasira ya Mungu juu ya dunia, tunaposema dunia na Tanzania imo. Tunaposema dunia na Tanzania imo. Mungu kwa kalenda yake ya kinabii ni wakati wa kuadhibu. Narudia tena, kwa kalenda ya kinabii ya Mungu ni wakati wa kuadhibu, ni wakati wa kuipiga dunia, na hakuna atakayezuia. Na ikipigwa dunia, Tanzania nayo imo. Hivi vichokochoko mnavyovisikia vinavyoendelea huko mitaani, hivyo ni vichokochoko tu, lakini ghadhabu ya Mungu juu ya dunia ni zaidi ya hayo unayoyaona yakitokea. Na watu wanaelewa kumbe, na si wanaelewa tu, wanatamani dunia ipigwe. Tuko akina Yona wengi humu ndani. Na sisi tunahangaika, tunajinyima, majitu mengine yanaendelea kuasi na piga. Jumapili ijayo tutakuwa na maombi ya kukata rufaa kwa Mungu. Na tunakata rufaa kwa Mungu juu ya nini? Atunusuru tumhubiri Kristo katika muda mfupi uliobakia. Hicho tu. Hicho tu. Timotheo wa kwanza sura ya pili. Timotheo wa kwanza sura ya pili. Nakwenda kumalizia kwenye hicho kipengele. Kwanza anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Anasema kabla ya mambo, maana kipaumbele. Kipaumbele. Anataka dua. Dua Nauita mlango wa dharura, mlango wa ajali. Yaani unakwenda mbele za Mungu bila hodi wala hungoji karibu. Lengo ni kuomba anusuru kabla ya maharibiko hayajatokea, kabla ya maafa hayajatokea. Tunakwenda kwa Mungu ili anusuru. Sababu ya kunusuru ni moja tu. Tuna maono, lengo la kuleta watu bilioni 1 kwa Yesu ifikapo 2030. Kama huko ni mbali, aokoe mwaka huu. Aokoe mwaka huu. Kama mbali, mwaka huu ni mbali, msiseme ni mbali, mwezi huu. Atafanyaje? Sijui, lakini iwe. Na tuwaone Watanzania, mamilioni wa Tanzania wakiokolewa. Vyovyote vile atumie mbinu gani, tuone wakiokolewa, wakitubu na kumgeukia Mungu kwa machozi na kumwamini Yesu Kristo kama ndio kimbilio pekee. Hii habari inatakiwa isikike kwa nguvu, kwa wingi, kwa kasi, kwa nguvu, kwa wingi, kwa kasi. Sasa tukifanya kazi hiyo alafu hakuna matokeo, apige. Sasa tuondoa sisi kabla si unyakuo. Wanaomcha Mungu hatutapigwa, kwa taarifa yako. Lakini wakati tupo, maana yake anataka watu wote waokolewe. Kwa hiyo kabla ya kupiga, fursa ya kumhubiri Kristo. Tunakwenda kukata rufaa Jumapili. Lakini sasa hiyo ni ujumla tu. Tutakwenda kwenye maisha ya kila mtu binafsi. Kuna maelezo na mwongozo nitakayoitoa ya kukata rufaa kwa Mungu. Na tunachoanza ndio hiki, hofu ya Mungu. Tusimame. Hofu ya Mungu. Kama Mungu angetaka kuhukumu kwa kila mtu asiye na hofu ya Mungu ndani yake hivi sasa, wewe ungesalimika? Ungekuwa salama? Pili, hakuna maombi utakayoomba ukasikilizwa kama hakuna hofu ya Mungu ndani yako. Tatu, hakuna cha kumzuia Mungu kupiga, kushusha ghadhabu yake juu ya dunia hii isipokuwa wenye hofu ya Mungu tukikata rufaa kwa Mungu. Nitumie fursa hii, kama upo katikati yetu ambaye hujaokoka.